Bana, mambo vipi? And of course uko poa sana. Mimi naitwa Heseny_max, hii hapa ni YEMCO TV. Karibu sana kwenye kipindi cha Movies Details. Ni kipindi pekee kinachohusiana na masuala ya filamu na tuna exclusive interview leo na mmoja kati ya waigizaji ambao walinyakulia umaarufu mkubwa sana miaka 2000 pale kwa aina yao ya uigizaji. Ni nani? Endelea kuwa na mimi. Lakini leo kwenye Hot Scene tuko na movie inaitwa She Is My Sister, pia tutaicheki, tutaangalia uchezaji na vitu kama hivyo. Kikubwa ni kusubscribe YouTube channel yetu ya Yemco pale chini ili kuwa wa kwanza kupata notification zetu zote, lakini pia kutufollow kupitia account yetu ya Instagram, pia kutufollow tukometisha kinoma noma. Heseny_max, behind the camera ni johnjo_brand. Yes, kama nilivyokuambia awali kabisa kwamba leo niko na mgeni mmoja kati ya waigizaji ambao kiukweli walinyakulia umaarufu mkubwa sana miaka 2000. Hapa namzungumzia Saradini, kama tuko namkumbuka. So jina geni naamini. Sister, karibu sana.
Asante.
Sasa nimeenjoy sana kukuona, maana nilikuwa nakuonaga kipindi hicho bado niko mdogo na mimi nilikuwa nafuatia sana filamu zako.
Mimi mwenyewe nafurahi kufika mahali hapa. Nashukuru sana kwa kunipokea vizuri.
Okay. Nataka kufahamu vitu vingi sana leo kutoka kwako. Moja kati ya vitu ambavyo nataka nifahamu kwanza, nataka nifahamu majina yako matatu.
Kwa majina naitwa Ashura Rashidi Musa. Hilo ni jina langu la kuzaliwa, lakini jina langu la usanii naitwa Saradini. Na baada ya kuokoka nikaitwa jina Sara. Kwa hivyo wananitambua kwa jina la Sara watu wengi. Kwa hata nikipita mtaani naitwa Dada Sara, hata mtoto mdogo ananiita Dada Sara. Hivyo yani.
Okay. Turudi nyuma kidogo. Nataka nifahamu lini ulianza kuigiza na ulijigundua lini una kipaji cha uigizaji, au nani aligundua kipaji chako cha uigizaji?
Nilianza kuigiza rasmi mwaka 2003, lakini kabla ya hapo shuleni pia nilikuwa napenda kuigiza. Nimeigiza kuanzia 2003. Movie yangu ya kwanza ilikuwa inaitwa Chozi la Urithi. Japokuwa nimecheza movie nyingi sana, nimecheza movie zaidi ya 10 na kitu. Lakini movie ambayo imenipa umaarufu ni movie ya Saradini ambayo nimecheza namba 1 mpaka namba 4.
Okay, filamu ya Saradini ndio filamu ambayo ilikutambulisha na tulikufahamu kupitia filamu hiyo. Nataka kufahamu unahisi ni kwa nini wewe ulichaguliwa kucheza hiyo sehemu ya kuigiza kama jini na sio mtu mwingine?
Wakati tunafanya mazoezi nilionekana mimi nafaa kuliko watu wengine.
Kitu gani special ambacho wewe ulikuwa nacho maybe wengine hawakuwa nacho ikapelekea wewe kupata nafasi hiyo ya kuigiza kama jini?
Kwanza madirector kwanza huwa wanaangalia vitu ambavyo wanavihitaji. Waliangalia cha kwanza muonekano wa mtu. Cast ilikuwa inanihitaji mimi kama jinsi nilivyokuwa, kwamba ni mtu wa aina fulani na sio mtu mweusi au mnene sana. Cast ilikuwa inanihitaji mimi, na ndio maana nikaperform na nikafaulu hiyo nafasi.
Movie ya Saradini ni moja kati ya filamu kubwa sana kwa mtindo huo kuigiza kama jini. Kipindi hicho kuna movie ya Saradini, kulikuwa kuna movie ya Shumileta. Competition ilikuwaje wewe na Shumileta kipindi kile?
Movie hizo nafikiri zilitoka zimepishana kidogo sana, lakini pamoja na kuwa Shumileta alicheza lakini hakuendelea, mimi niliendelea. Kwa hiyo competition ni kwamba mimi nilimfunika. Nimfunika kwa sababu gani? Kwanza mimi nilikuwa na vile vitu na uhalisia. Yeye alikuwa anaigiza, lakini mimi nilikuwa na uhalisia wa vile vitu. Kwa hiyo nilikuwa nikicheza kile kitu kweli watu wanajua hili ni jini. Kwa maana hiyo hata mimi mwenyewe nilikuwa nikiangalia sehemu nikicheza kawaida najua hapa kweli kawaida, nikicheza kama jini nasema yes, hapa nimefanya kitu.
Mapokeo yalikuwaje kwa mashabiki zako?
Mapokeo kiukweli watu walikuwa wananipenda na ninapendwa mpaka sasa. Napendwa mpaka sasa, mapokeo ni mazuri, watu wananikubali kwa sababu nilikuwa nikifanya kile kitu ninakitendea kazi na ni kwa uhalisia kabisa. Kwa hata mashabiki zangu mimi nafikiri wengi wanatamani niendelee kucheza vile japokuwa nimeokoka. Lakini ndio hivyo.
Nataka nifahamu matokeo ya filamu ya Saradini. Baada ya filamu ya Saradini, maisha yako mengine yalikuwaje?
Maisha yangu yalikuwa kawaida, kwa sababu kuna watu ambao wamenizunguka wananichukulia kawaida, kwa sababu si wamenizoea. Lakini mtu ambaye anakuwa ananiogopa ni mtu ambaye hanifahamu. Lakini kwa jamii ilikuwa inanichukulia kawaida kwa sababu ni watu wananifahamu. Kwa hiyo nilikuwa naishi maisha ya kawaida.
Kuigiza kama jini haikuwahi kukutesa kwa namna moja au nyingine kwenye maisha yako ya kawaida?
Ya, imenitesa.
Kivipi?
Unapoigiza kama jini, ina maana kuna zile roho zinakuingia. Kwa hiyo nilipokuwa naigiza kama jini, kuna yale majini yalikuwa yanaingia na yananitumia, yananitumia. Kwa hiyo nilikuwa nafanya zile kazi sio kwa nguvu zangu. Ina maana ni yenyewe ndio alikuwa anatumia nguvu kubwa kunifanyisha ile kazi, na ndio maana ilikuwa inaonekana kabisa kama huu ni jini. Nikicheza kawaida inaonekana ni kawaida, na hapa nikicheza kama jini ni kama jini kweli. Ndio maana ukiangalia movie yangu na movie ya yoyote ambaye amecheza kama jini, unaiona movie ya Saradin ni movie tofauti kabisa.
Nataka nifahamu vitu ambavyo ulikuwa unapitia, majini yalikuwa yanakutokea yanakuadhibu kwa sababu ulikuwa unaigiza kama jini au ilikuwaje? Nataka utuambie hapo.
Wakati naigiza kama jini, yale majini nilikuwa nayo, wakati mwingine yalikuwa yananipelekesha yanavyotaka yenyewe. Kuna kipindi yalikuwa yanataka yani niache kazi zingine nifanye kazi za uganga, yani za majini. Kwa hiyo alikuwa akitaka ninunue nguo nyekundu, nguo nyeupe nafanya. Yalikuwa akitaka pete za dhahabu nanunua, na napata pesa yani kiurahisi sana. Mfano nikienda kwa Sonala nikaambiwa pete hii labda 100,000, na nitaipata ile pesa ile ile. Nikitaka cheni kama ni 300,000, 500,000, ile pesa naipata ile ile. Kwa vitu ambavyo wenyewe walikuwa wakitaka nilikuwa napata pesa kiurahisi sana. Lakini sasa pamoja na kuwa nilikuwa nikipata pesa hivyo nikipelekeshwa, na pamoja na kuwa nilipata umaarufu mkubwa, lakini sikupata manufaa yoyote kwenye uigizaji. Kwa sababu shetani anapokuwa anakufanyisha zile kazi, ni lazima atakupa milango ya kutolea. Kwa hiyo unapata pesa, lakini lazima utapata matatizo, aidha kuugua, utaumwa, zile pesa zitaisha, utapata matatizo, labda familia itakuwa ina wagonjwa, kufiwa nini, ile pesa mpaka inaisha. Kwa hiyo katika pamoja na kuwa na umaarufu wote, sikuwahi kuwa na chochote cha kumiliki cha thamani.
Kwa ina maana unamaanisha kwamba zile filamu pia zilikuwa hazilipi kwa kipindi kile au ilikuwa vipi? Unaposema kwamba haukupata chochote, kwa maana ulikuwa ulipwi.
Zile filamu enzi hizo tulikuwa tunauza kwa hawa maagent, tuseme kama Steps, alikuwa akinunua ile kazi anainunua moja kwa moja, akupa milioni 2, milioni 3, yeye amemaliza. Kwa hiyo miaka yako yote hiyo milioni 2, milioni 3, na mnafanya sanaa mko kikundi, sidhani kama hiyo hela inatosha. Na bado mtu atoe bajeti yake ambayo amefanyia ile kazi. Kwa hiyo pesa nilikuwa napata ni ndogo sana. Labda pesa ambazo nilikuwa nazipata kwenye sanaa, labda tunapofanya show, tulikuwa tunatembea mikoani. Kwa mfano tulikuwa tukiondoka mwezi wa 4 mpaka labda mwezi wa 8 hivi, wakati mvua inaanza kunyesha ndo tunarudi nyumbani. Kwa hiyo tunatembea mikoani, visiwani, wapi, mpaka nchi za nje. Kwa hiyo tumetembea sehemu nyingi sana, mpaka Rwanda, Burundi na Kongo. Kwa hiyo pesa tulizokuwa tunazipata ni nyingi ni kwenye show. Kwa tuna kikundi kikubwa cha ngoma, maigizo, sarakasi, muziki. Kwa hiyo timu ilikuwa imekamilika. Kwa hiyo tulikuwa tukitoka hapa tunaenda hapa, tukitoka hapa tunaenda hapa. Hatimaye tukaingia nchi za nje. Lakini pamoja na kufanya yote hayo, sikurudi na chochote wala sikupata manufaa yoyote. Na ndio niliendelea, pamoja na kuwa nilikuwa napata pesa, lakini niliendelea kupata matatizo. Shetani anapokupa pesa yake na kukuambia ufanye jambo fulani, lakini bado atakuletea magonjwa. Kwa pamoja na kufanya hiyo sanaa nilikuwa na matatizo ya kuumwa.
Okay, nataka kufahamu wakati uko on set una shoot sini zako zile za kijini, kitu gani ambacho ulikuwa una feel?
Yani wakati navaa ule uhalisia sasa, yani mimi nilikuwa najisikia raha kana kwamba sasa yani nakuwa yani najisikia ni mtu tofauti. Nikivaa tu ule uhalisia, nikivaa yale mavazi, nikajipiga makeup, yani najiona tayari ni mtu tofauti. Kwa hiyo chochote ninachoenda kukifanya pale nakuwa yani kama sio mimi. Japo wewe utaniona ni mimi ninaigiza, lakini nakuwa kama sio mimi. Kwa sababu katika ulimwengu wa roho kile ambacho unachokifanya ndicho kinachoingia. Yani kwa mfano majini, sio kwamba utakutana na jini umuone hivi. Jini ni roho. Kwa hiyo zile roho zilikuwa zinaingia na zinanitumia na kuwa hivyo. Na ndio maana ukiangalia mtu ambaye anacheza movie labda kama mchawi, yeye anajua anaigiza, lakini katika ulimwengu wa roho yeye anakuwa ni mchawi pasipo yeye kujijua. Ndio maana akipita mtaani wengi watamuita mchawi. Kwa sababu gani? Wachawi wameshamwekea alama, lakini yeye hajijui. Ukimuuliza atakwambia anaota ndoto za kula nyama, anaota anakwenda makaburini, anaota labda anakwenda kwenye vikao vya wachawi pasipo yeye kujua. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho vitu kama hivyo huwa vinatokea. Ukimuuliza Pastor Muyamba wakati anaigiza, alikuwa anaigiza, anaomba mpaka Roho Mtakatifu anaingia. Kwa alijikuta yale maombi yakawa ni ukweli kiasi kwamba mpaka leo akawa ni pasta, na hakuwa pasta. Wakati anaigiza yeye hakuwa pasta, lakini akajikuta ni pasta. Kwa sababu gani? Roho Mtakatifu alimtumia.
Tulikuona kwenye filamu na ukawa unafanya vizuri sana. Kipindi hicho ilikuwa filamu zako Saradini ilikuwa Saradini kweli. Yaani ukiangalia Saradini ilikuwa Saradini kweli. Lakini ukaja ukapotea ghafla. Kipi kilikupoteza?
Nilipotea baada ya kuokoka, nikaamua kutulia kwanza, na ndio maana sasa hivi sichezi zile movie za kutisha. Tacheza movie za kawaida, movie zingine zote nacheza, lakini sichezi zile movie za kijini.
Unataka kuniambia mateso ambayo uliyapata ndio yalipelekea wewe kuacha kucheza movie za namna ile?
Ndio. Kwa sababu gani? Mapepo yale majini yalinivaa na ndio akaanza kunitumia na ndio akaniletea yale magonjwa yote.
Kwa hiyo mateso ambayo unapitia baada ya kucheza filamu ile ya Saradini ni magonjwa tu au na matukio mengine katika familia labda au katika?
No, ni nafikiri yalikuwa tu ni magonjwa. Sikupata changamoto nyingi kupitia yale, labda changamoto za watu tu kuniogopa basi, lakini sikupata changamoto nyingine nyingi, labda tu changamoto za kawaida za kimaisha tu basi.
Okay, nataka kufahamu feedback ya mashabiki zako. Ulikuwa ukipita mtaani kwako unapoishi, wewe ni mtu wa namna gani?
Mtaani kwangu napoishi ni mtu wa kawaida sana, na
Yaani watu walikuwa wanakuchukulia vipi kwamba Saradini jamani yule pale? Watu walikuwa wanakuchukuliaje?
asilimia kubwa watu walikuwa wanatamani kuniona, na wengi waliokuwa wakitamani kuniona wanajua kabisa kwamba tukimuona huyu tutamkuta labda ana miguu ya kwato, au tutamkuta vile wanavyoniona kwenye TV ndio wanajua atanikuta hivyo, kwamba meno yametoka, ili ni jini saa zote liko vile. Kwa wengi waliokuwa wakija kuniona na wanakuja na uoga, anakuja anaogopa kabisa kwamba huyu sio mtu wa kawaida, saa yote atanibadilikia. Kwa hata hivi ninavyokuambia, nikikaa hivi na wachungaji sometime hawaniamini, wanasema bwana huyu bwana zile chembe chembe inawezekana bado zipo.
Okay, kwenye filamu tulikuwa tunaona unakula nyama. Unakula nyama za watu kwenye filamu. Kwenye maisha yako ya kawaida pia hii haijai nyama mbichi ulikuwa unakula. Kwenye maisha yako ya kawaida pia, kwa sababu ulisema kwamba baadaye ilikuja kukutesa hayo majini. Katika maisha yako ya kawaida haijai kutokea tena hiyo situation tu ya kutamani kula nyama?
No, sijawahi kutamani tena. Katika movie ambazo nimecheza, yani sini ambayo ilinitesa na mpaka huwa siisahau ni sini hiyo ya kula nyama mbichi. Sini nyingine zote nilikuwa nazitendea haki vizuri, lakini sini ambayo ilikuwa inanitesa ni hiyo sini ya kula nyama mbichi. Kwa sababu kuna siku nimepewa hiyo sini, tumeingia ziwani kwenda kushuti ile samaki mtu. Ilikuwa ni sini ya usiku. Tumeingia kule location, ilikuwa kuna mtu namtoa utumbo, alafu ile nyama ninakula.
Niyo tumeenda ziwani ni usiku, alafu vile vifaa vya kuchanganyia na maji hayakuwa maji, yani maji salama, yalichotwa tu mule yakachanganywa, ikatengenezwa, nikapewa ile nyama kula. Kwa hiyo nilikula ile nyama, yani sikujisikia yani vizuri kiasi kwamba pia meno yalikufa ganzi na nilichukia mpaka kula nyama, nikuja nikawa nakula nyama kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo sikuipenda nyama baada ya kutafuna, yani baada ya kucheza ile movie ya kula kula zile nyama mpaka meno yalikufa ganzi. Kwa hiyo nilichukia kula nyama kwa muda.
I say, nakuangalia. Turudi kwenye tasnia ya filamu sasa hivi. Wewe ni mkongwe, umekaa kwenye filamu muda mrefu. Waigizaji wengi wa sasa hivi wanakuboa nini? Kitu gani ambacho ukiangalia unasema hichi hapana?
Yani waigizaji wa sasa hivi wanachoniboa, yani kila unayemuona ambaye ameingia kwenye tasnia anajiita yeye ni msanii na ni mjuaji kuliko hata aliowakuta. Kwa hiyo kila utakachokifanya, kila anayejiita msanii anakijua. Kwa hiyo unaweza ukafanya jambo hata kama utakuwa umekosea kidogo, lakini atakukosoa makosa mengi mengi na yani atajiona yeye anajua kuliko wewe. Ni sawa na mcheza mpira anapokuwepo kule uwanjani, Sisi watazamaji huwa ndio tunasema sasa huyu amefanyaje? Si angepiga hivi. Kwa hiyo unahisi kabisa yule amekosea, lakini ukiitwa wewe uingie pale uwanjani, sidhani kama unaweza hicho kitu. Kwa hiyo kwa wasanii wengi chipkizi tuseme wanajiita upcoming, wawe wasikivu na wanyenyekevu. Asilimia kubwa hawajatoka kwenye makundi, wamekuwa wanachukuliwa tu, wanakastiwa, wanacheza, basi mtu anajiita msanii, lakini hana nidhamu, hajui ugumu wa sanaa, hajui uchungu wa sanaa, lakini ni mjuaji kupita maelezo. Tupunguze ujuaji, tutafika tunapokwenda. Kingine, tuendelee kujifunza kwamba sio kusimama mbele ya kamera ndio kujua, au sio kuvaa husika ndio kujua. Hapana, kuna zaidi. Kwanza yangekuwepo yale makundi kama tulivyokuwa nayo zamani, wasanii wangekuwa wanapikwa kule, wangekuwa wanaiva na heshima wangekuwepo. Lakini kutokuwa na makundi yale, unaweza ukamuelekeza mtu akakujibu jambo ambalo yani mpaka ukakosa na usingizi.
Okay, vipi kuhusu filamu kwa sasa hivi? Vipi kuhusu filamu? Umeacha filamu? Unaendelea na filamu? Ni kitu gani kingine ambacho unakifanya nje ya filamu kwa sasa hivi? Kwa sababu mashabiki zako wamekumisi sana.
Sanaa sio kwamba inamfanya mtu aache kazi zingine. Hata nilipokuwa nafanya Saradini nilikuwa na shughuli zangu binafsi nafanya. Kwamba unapofanya sanaa huwezi kutegemea kwamba sanaa ndio itakulisha ndio kila kitu, hapana. Kwa unafanya sanaa pia unakuwa na maisha yako, ukitegemea sanaa utakufa njaa. Kwa sababu sanaa ni kipaji tu, wala sio kusema ni ajira kama wanavyotaka. Japo tunategemea kwamba sanaa itakuja kuwa ajira, lakini haijawa ajira sasa hivi. Huwezi kukaa unasubiria sanaa ndio utaishi, hapana. Sanaa ni kipaji, na hata wakati sisi tunaanza hatukutegemea kulipwa. Sisi tulikuwa tunaanza kama vile ni kipaji, ni burudani, kwamba unatoka kazini unaenda mazoezini hivyo yani tulikuwa tunajitoa pesa zetu, muda wetu, ni kwa kukipenda kile kitu, na ndio tukafika hapa tulipo. Lakini mtu sasa hivi ukimuita kushuti anakuambia una shilingi ngapi? Yaani sasa hivi imeshakuwa ni biashara. Sasa kama ni biashara, tuweke misingi za kibiashara na sisi wenyewe tujifunze, tuwe na nidhamu pia.
Okay, na filamu, nazungumzia filamu sasa hivi. Kuna filamu mpya yote ambayo umefanya kipindi cha hivi karibuni, au ndo uliamua tu kuacha kabisa sana ya uigizaji kabisa na ukaamua kupiga teke kule?
Nimecheza filamu nyingi za kushirikishwa, zingine hata sizijui majina. Ila nilipokuja hapa Dar es Salaam nimecheza filamu kama mbili. Filamu moja iliingia ZIFF kwenye top 10, iliishia kwenye top 10. Lakini kwa sasa hivi imeenda Lagos, iko Lagos Nigeria. Imeingia kwenye robo final.
Kwa naweza nikategemea matunda kidogo baadaye.
Hongera sana.
Asante.
Kwa hiyo sasa hivi sini za kuigiza kama jini timisi kwamba ni uchezi kabisa.
Cheers kabisa.
Umeokoka.
Nimeokoka, nampenda Yesu, sasa hivi naimba nyimbo za Injili.
Nikuona kuna kipindi naona unaimba. Vipi kuhusu muziki? Okay, umesema kwamba sasa hivi umeokoka. Hauigizi tena kama jini kama tulivyokuwa tunakifahamu. Lakini ulipata mashabiki wengi sana walikuwa wanapenda the way ulivyokuwa unaigiza kama jini. Unahisi kubadilika kwako kutakusanya mashabiki wengi kama kipindi kile ulivyokuwa na mashabiki wengi ulivyokuwa unaigiza kama jini?
Ni swali zuri japokuwa ni gumu kidogo. Kwa mtazamo wangu, kama ipo ipo tu. Kwa sababu ile ni character nyingine na hii ni character nyingine. Kwa sababu hata kama nilikuwa nacheza kama jini, nilikuwa umri ni ule mwingine. Na sasa hivi nimeshakuwa mtu mzima, ni mama. Kwa hiyo pia naweza nikacheza nafasi nyingi za mama na nikatendea kazi tu vizuri.
Unahisi utafiti na utakata kiu ya mashabiki zako?
Sana. Inawezekana pia.
Labda nataka tufahamu labda kuhusu familia vipi? Una familia labda sasa hivi?
Yaani na familia na watoto wawili
Wana umri gani?
wakubwa kama wewe.
Hongera sana.
Asante.
Kwa hiyo ikitokea sasa hivi mtu anataka kufanya kazi na wewe, anakupata vipi?
Kwa sasa napatikana Instagram, andika Saradini Rashid, Facebook pia Saradini Rashid.
Thank you sana kwa time yako.
Asante.
Okay, una kitu gani cha kuambia mashabiki zako sasa hivi ambao wanakutazama kupitia Movies Details ya YEMCO TV?
Cha kwanza nawaambia nawapenda. Najua hata wenyewe wananipenda. Kitu kingine, waendelee kunifuatilia. Sijaacha movie, naendelea kufanya movie na wategemee kuona movie nyingi ambazo nitakuwa nimecheza na tamthilia pia nategemea kucheza. Waendelee kufuatilia kazi zangu.
Okay, wanamuziki wanasema akapela, sijui kwa upande wa waigizaji wao wanahitaji hii. Nataka mashabiki waamini kwamba leo kweli nilikuwa na Saradini YEMCO TV kupitia kipindi cha Movies Details. Nataka utuonyeshe kitu kidogo. Yaani ubunifu. Wanasema ubunifu eh? Hebu tuende kidogo.
Kwa hiyo nikuonyeshe nilivyokuwa nafanya zamani au?
Nataka watu waamini kwamba nilikuwa na Saradini leo.
Watu waamini.
Yes, kama nilivyokuambia mwanzo kabisa, leo kwenye Hot Scene tuko na movie inaitwa She Is My Sister, movie ambayo ilishirikisha waigizaji kutokea hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, nazungumzia nchini Nigeria. Kutokea nchini Nigeria tulimuona Mercy Johnson, Nkiru Sylvanus na wengine wengi tu. Lakini kutokea hapa Tanzania kulikuwa kuna marehemu Steven Charles Kanumba, alikuwepo Yvonne Cherrie Monalisa, Masanja Mkandamizaji na wengine kibao. Sasa Hot Scene ni pale ambapo Mercy Johnson ambaye alicheza kama Nancy anamsurprise Kanumba ambaye alicheza kama Daniel kwa dada yake ambaye ni Rose. Anamchana na kumwambia kwamba Rose ni dada yangu, kitu ambacho Daniel alikuwa hakifahamu. Na ukicheki huku nyuma Daniel aisha kudate na watu wote wawili. Sasa tunaangalia mapokezi ya Daniel, mapokezi ya Rose pamoja na Mercy Johnson mwenyewe. Ilikuwa ni bonge moja la scene. Twende tukaicheki, alafu tunarudi na wewe. Alafu wewe utaniambia ni kitu gani ambacho umependa kwenye hii hot scene. Drop comment hapo chini.
I've hurt her so much. I don't want to hurt her again. I'm not beautiful enough for you. There's one who's prettier. She's just there, waiting for you.
Who is that more than you?
You want me to show you?
Stop joking, my love. Okay. Show me if you can.
Wait. Dada! Dada!
What are you doing here? Nancy, what is she doing here?
She's my sister. The one who brought you from the village. You owe her your life. She loved you. She gave you the best of life. She lived with you like a wife. She bore you a son. And you think the best way to pay her back was to...
Yes, tumerudi kutoka kwenye hot scene. Ilikuwa ni bonge moja la scene. Director alikuwa ni Femi Odegebe, huyu ni Mnigeria pia na yeye alikuwa ni director kwenye hiyo filamu. Story iliandikwa na Mtitu G Game. Script writer alikuwa ni marehemu Steven Charles Kanumba mwenyewe. Unaweza ukaniambia ni movie gani ambayo wewe ulitaka tuilete hapa kwenye hot scene? Drop comment hapo chini, tutakuwa umetisha kinoma noma. Mimi naitwa Heseny_max, yani HESENY_max kwenye Instagram. Big shout kwa producer Msewa Mohammed on Instagram, pale unaweza kumcheki kama magoli kinoma. Lakini big shout pia ziende kwa cameraman wangu anaitwa Johnjo_Brown, bila kumsahau soundman wangu anaitwa Emmanuel Professor. Big shout to your time. Tukutane tena next time hapa hapa kupitia Movies Details ndani ya YEMCO TV. Bye bye.